Ndugu zangu, mimi nimefurahi sana mlivyomhudumia baba. Poleni sana na safari. Kwa kweli kama sio nyinyi, sijui ni nani ambaye angeweza kufanya hili swala. Marco na Sharon, nawapenda sana kwa hili. Na unajua baba kiasi gani ambavyo amefurahi kuweza kuwa na watoto wake. Japo mimi sikuwepo kuweza kuwapa kampani, lakini mmeniwakilisha vizuri na hatimaye kweli mmemrudisha baba nyumbani salama. Lakini nilikuwa na wazo, kwa nini tusiandae chakula cha jioni tukala hapa sote pamoja na waume zetu na wake zenu?
Kwanza niseme tunashukuru kwa sababu kwa kweli haikuwa kazi rahisi. Kuna wakati ilibidi tukudanganye ili tuweze kumhudumia baba vizuri, kwa sababu wewe ulikuwa una panic. Lakini pia katika hilo swala la kula chakula cha usiku pamoja, mimi naona ni jambo zuri, alafu litamfurahisha zaidi dad. Dad anapenda kuwa na watu, anapenda kuwa karibu na familia yake. Kwa hiyo tutakuwa tumefanya jambo zuri. Tunaweza tukaandaa chakula kama cha kufurahia na kusherehekea kurudi kwa dad, ambao ni jambo zuri zaidi.
Hata mimi naunga pia mkono hoja. Naona kabisa hapo ni wazo zuri umelitoa dada Sara. Na pia dad na mama watafarijika sisi tukiwapa joto. Unajua kwa kweli nimeona umuhimu wa sisi kuwa karibu na dad. Ni baba yetu na anatupenda na kutulinda kila wakati. Hujui ni kwa kiasi gani alifarijika alipotuona sote pale tulipokuwa na furaha. Alifurahi kwa kweli, nasi pia tulifurahi alipoamka. Basi ni jambo zuri. Kama tumekubaliana sote, tutafute mtu ambaye atapika vizuri ili tuweze kupata chakula cha jioni kwa pamoja. Na mama anaweza kumwalika Andrea pamoja na mume wake, kwa sababu naye yule pia ni familia yetu. Tunaweza tukasema ni mtoto wa baba wa kufikia. Kwa hiyo sio vizuri kuweza kumtenga. Tukakaa wote kwa pamoja, Marco na mke wako Chantel na mimi na mume wangu. Kwa hiyo ndo hivyo tu.
Sawa basi, mimi naona niwaachie nyinyi kina dada muweze kufanya mipangilio yote. Unajua sisi wanaume kazi yetu ni kula tu na sio kufanya maandalizi.
Sawa kaka, hakuna shida, tutashirikiana na dada Sara kuweza kuyafanya hayo yote.
Mwanangu, mwanangu, ni nini kinaendelea katika maisha yako? Mbona hutaki kunishirikisha mama yako jambo lolote lile? Ni kama vile umeniweka kando, ni kama mtu wa pembeni ambaye usiyeniamini. Unajua mimi mama yako ndo najua uchungu wa kwako wewe. Ni kama vile kuna vita ambavyo unapigana, lakini unapigana peke yako. Unajua namna gani hapi nilivyo mzuri katika kupigana vita. Kwa hiyo ningeweza kukusaidia na kila kitu kingeweza kwenda vizuri kwako. Usije ukajakaa hata siku moja ukajificha na kuanza kupambana vita mwenyewe. Nipo hapa kwa ajili yako.
Mama, ni vita gani tena hii unayozungumzia jamani? Mbona mimi sipambani vita yoyote? Kwa nini unasema hivyo? Unajua kila wakati ukinipigia simu au mazungumzo yako nashindwa kuyaelewa. Ina maana mama unaniona mimi kama binti mdogo nisingejua namna gani ya kuendesha familia yangu? Sikatai, changamoto za hapa na pale zipo katika ndoa yangu, lakini sio changamoto kubwa ambazo nitashindwa kuzibeba mimi mwenyewe. Na mpaka nakuja kwako, maana yake hicho ni kitu ambacho kimenishinda. Kwa nini kupe mzigo mama yangu?
Tambua kwamba mwanangu, mficha uchi hazai. Nakwambia tena, mimi mama yako niko naona mbali sana. Furaha yako ya kama zamani haipo. Ulitamani sana kuwa mama. Nilitegemea kwa sasa ungekuwa na furaha zaidi, lakini naona hakuna tabasamu, lakini unalazimisha ili kuweza kunificha mimi. Claudia mwanangu, usisahau mimi ni mama yako na niko hapa kila wakati. Watu wote wanaweza kukukimbia katika hii dunia, lakini mimi nikasimama na wewe. Mwanangu, kama una jambo lolote ni vyema ukaniambia. Nazijua changamoto zote hizo, mimi niliishi na mume pia.
Mama, wala usiwe na shaka na hilo. Mpaka nikifika kwenye hatua kama hiyo, basi nitakueleza kila kitu, wala usiwe na shida. Lakini pia mama, nikwambie kitu kimoja. Mimi sidhani kama unapaswa kuwa na wasiwasi. Upaswi kuwa na wasiwasi yoyote. Mimi naendelea vizuri mbona? Na mambo yangu yanaenda vizuri. Kama nilivyokueleza. Viugomvi vya hapa na pale vipo. Sisi ni binadamu. Hata vikombe vyenyewe vinagongana mama, sembuse nitakuja kuwa mimi. Kwa hiyo usiwe na shaka.
Sawa basi mwanangu, kama unasema hivyo.
Wewe Tunu, wewe unakula nini usiku huu?
Dada, nilikuwa namalizia ndizi yangu ilibaki, sikuweza kuimalizia pale mezani. Dada, yaani umenishtua. Nilijua niko peke yangu, sikujua kama niko na mtu huku ndani. Kumbe ulikuwa huku na hukuzungumza chochote dada. Hey, jamani, sasa ungekuja ungenifanya mimi nikaanguka hapa na mapresha. Si ungegonga hata kaa mlango jamani, nikajua kama kuna mtu yuko hapo eh? Yaani kidogo nianguke nizimie.
Hivi Tunu, unajua wewe hujaacha tabia za kijijini. Wewe unafikiri mdosi akikukuta huku atasemaje? Kwamba yeye anakunyima kula? Sikiliza nikwambie mdogo wangu, unajua hivyo vitabia vidogo vidogo hivyo ndio vitakavyokufanya mdosi aweze kukuchukia. Yaani wewe unakuja kunakula gizani, wakati yeye mdosi ameshasema kula kujigaragaza, na wala hata hatubagui. Hiyo tabia sio tabia nzuri. Shukuru hata Mungu ni mimi nimetokea nikakukuta hapa. Angekukuta mdosi je? Unajua yule mama wewe muone tu mpole. Alikuwa anapiga makofi hayo. Akikupiga kofi moja hizo nywele zote zinafumuka.
Sinafumukaje tena dada? Kwani mimi nimefanya nini? Dada, mimi nilikuwa najaribu tu jamani kuweza kumalizia ndizi yangu nisitupe chakula. Si unajua ni dhambi. Wakati watu kule kijijini wanalala bila chakula, sisi huku tunalala na vingine tunatupa. Ndio hivyo tu. Lakini sio kwamba eti nilikuwa nafanya hivyo kwa sababu eti namuogopa mdosi. Mimi simuogopi yule mama, tena ni mzuri. Na tunakula chochote tunachokitaka na wala hata ajali. Dada, usije ukamwambia bosi lakini.
Mimi nimeshakwambia kwamba ujirekebishe wewe. Wacha kusema usije ukamwambia bosi. Huyo bosi anaweza akakukuta muda na wakati wowote. Shauri yako we, leta matabia kijijini huku mjini. Mimi huyu bosi nimekaa naye, namjua kabisa, hapendi mtu mwenye tabia za ajabu ajabu. Sasa wewe fanya mambo yako ya upuuzi, tarudi kule kijijini ukaolewe na huyo mzee ambaye unasema ana ndevu, utasema mikia ya kondoo. Tajua mwenyewe.
Sitarudia tena na wewe dada, usiseme.
Habari mpendwa, natumai wewe ndo Zubeda. Jamani, Zubeda ni mrembo, unapendeza, yaani una weusi wa kuvutia, weusi wako ni kama chocolate vile. Jamani, mama yangu mdogo alizaa binti mzuri. Sijui kwa nini mama aliamua kutuachia yule Paula mjinga mjinga na akaamua kukutoa wewe Zubeda. Lakini usijali, unaona sasa umempata baba yako. Unaona namna ulivyokuwa na furaha kuliko hata yule Paula mjinga mjinga. Nimekuja kukuona. Mimi ni mtoto wa Esther, naitwa Adela.
Yaani kumbe ndo wewe ndo Adela. Mama mkubwa amekaa kila wakati anakuongelea wewe. Yaani unashindwa hata kumsaidia mama yako, unamwacha mama yako hata anashindwa kupata kitu cha kula. Halafu unasema habari mpendwa. Badala ungeenda kumsalimia mama yako, umekaa muda mrefu hata hujaenda kumuona. Mpaka mimi namuonea mama mkubwa huruma. Maisha gani yale anayoishi? Nyinyi mnafurahia kabisa, mko wa dada wangapi? Mnafurahia kabisa yale maisha anayoishi mama mkubwa. Anapambana mwenyewe, yani kila kitu yeye mwenyewe anapigana tu vita twake mwenyewe.
Usiwe mjinga mpendwa. Mimi mama yangu haridhiki. Unajua mama zetu ni kama mama yako alivyokutupa tu na kuondoka. Hakukuwaza hata kidogo. Sikiliza nikwambie Zubeda, mimi naweza nikakupa mbinu zaidi ya kuweza kuishi na hao watu unaoishi nao hapa, na ndio maana nimekuja muda huu tuweze kuzungumza. Nataka nikupe matekniki ya biashara. Mimi ni mkubwa sana katika biashara. Achana na mambo ya mama yangu. Yeye amezoea tu kuongea, hachagui ni neno gani la kuongea.
Nani aliyekuambia kwamba mimi nataka kufundishwa kuhusiana na biashara? Mimi najua ni biashara gani ninayotaka. Wala sijaita mtu hapa aweze kuja kunifundisha. Wewe ulikuwepo wapi wakati wote? Leo unakuja. Mbona nilipokuwa nikiwa mfanyakazi hujaja kuniuliza kwamba habari mpendwa, wewe ni mrembo? Unakuja kunisifia wakati umejua baba yangu mimi ndo huyu Daudi. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi najua nyinyi wasichana nyinyi. Hey, na nikikuangalia wewe umebeba ma makeup, umebeba manywele, umejitoboa toboa kila mahali, alafu sasa hivi unataka kusema nini? Yaani mimi nikakupa hela za urembo? We nenda zako bwana.
Nakwambia acha upuuzi wewe. Hawa watu huwajui, wana roho mbaya. Nakwambia hata kama ni baba yako, hutakiwi kumwamini kiasi hicho. Nisikilize mimi, nitakusaidia wewe.
Mpenzi, nilitaka kuongea na wewe jambo. Nina rafiki yangu kwa kweli anapata shida. Hana mahali popote pa kuweza kukaa. Na mimi mwanzoni ndo nilikuwa nakaa naye. Tulikuwa tuna share.
Lakini kwa sasa mambo yake hayako vizuri. Amenirejelea, anataka hata nimsaidie mahali pa kulala. Nilikuwa naomba mpenzi aweze kulala hapa sebuleni kwa muda, alafu akishapata sehemu yake anaweza kuondoka muda na wakati wowote. Natumai halitokuwa tatizo katika hilo. Umeshasema kwamba ni rafiki yako na ukasema kwamba anapata shida. Natumai kabisa kwamba umeshamwambia una sebule ya kuweza kumlaza. Sasa hapo unataka mimi nisemeje, mpenzi wangu? Unataka mimi nikatae nionekane mbaya? Maana yake kama umeshafanya maamuzi, basi mwache aje akae. Mimi nitasemaje sasa? Sina cha kusema chochote, lakini tambua kwamba marafiki siku zote sio watu wazuri. Anapokuja na shida ni tofauti na akishapata kile anachokitaka. Leo na kesho kutwa usije ukaniambia kwamba mmeanza kugombana. Derek, kwa nini umechukulia kwamba tunagombana? Mimi siwezi kugombana na Maria. Maria namjua vizuri. Sijui atafanya nini kiweze kunitatanisha. Kwa kweli, hakuna vita yoyote ambayo tunaweza kupigana na Maria. Mimi nimeshajua nini ambacho anachokitaka. Na kwa kweli nikimwangalia kwa sasa ana shida. Sio kwamba nilimwambia mimi nina chumba na sebule. Na sehemu pekee ambayo unaweza kumlaza ni sebuleni na sio sehemu nyingine. Na iwapo wewe ukikubali. Kwa hiyo kama umekubali, mimi sina shaka. Mpenzi wangu, mimi nazijua tabia za wanawake sana. Najua mkikaa pamoja vile maneno maneno na vitu vingine kama hivyo, na anaweza hata akakushauri vibaya. Lakini nisemeje, umeshasema ni rafiki yako. Sawa, mkaribishe basi aje akae hapa. Lakini pia sitaki tu nisikie minong'ono na maneno. Nataka muishi kwa amani. Mimi nisije nikaje natoka kwenye shughuli zangu nakuta watu mmeshikana, kwa sababu tabia za kike nazijua, hasa mkiwa wote mna akili zinazofanana. Mpenzi, mbona kama unanitisha? Ni kama vile ukubali. Mpenzi, mimi sidhani kama naweza kugombana na Maria. Nimeshasema kwamba huyu msichana namjua vizuri kuliko, kwa hiyo siwezi kugombana naye. Sawa basi. Hivi niulize, yani kabisa umekaachia kale kasichana kadogo kakaweza kukutawala? Huna chochote unachokiweza kukifanya Mawazo. Umekuwa mwanaume wa namna gani? Ina maana uko jela wameweza kukufunga kila kitu mpaka akili yako. Unajua najishangaa sana nikikuta kale katoto pale kanajitandaza kila mahali na kuweza kutumia mali ambazo umekuwa ukizihangaikia na mpaka zimekupeleka ukafungwa, lakini bado hulioni hilo. Wewe ni mtu wa namna gani? Kaka yangu, amka. Huyu sio Mawazo ambaye niliyekuwa namtegemea. Namtegemea Mawazo ambaye anaweza kujipambania. Naona sasa dada yangu umekula ugali ukashiba, ukaamua utafute mtu wa kuweza kumsumbua. Wakati mimi nawaza kuhusiana na maisha yangu, unakuja kuniletea vitu vya kijinga. Mwache ajitandaze vile anavyotaka. Kila kitu kina wakati wake. Mawazo nilikuwepo na wakati wangu, ukaja na kupotea. Unataka nifanye nini? Unataka nianze kubweka nirudi gerezani? Ama unachotaka wewe, hutaki kuniona nikiwa na amani? Hutaki kuniona nikiwa uraiani? Unataka nifungwe siku zote? Leslie, achana na maisha yangu.
Ye, iwe. Yaani Mawazo umekuwa ni mpole. Umekuwa ni mpole kaka yangu. Sijui ni nini kimekupata. Ngoja nikwambie. Kale kasichana kalikuwa ni masikini. Ulikuwa ni tajiri. Unajicheki sasa hivi. Kale kasichana kamekuwa ni tajiri. Umekuwa ni masikini. Sasa ulikuwa unapambania nini hapo? Ulikuwa una haja gani ya kukaa huko gerezani miaka yote hiyo? Eti, hebu niambie.
Kama wewe unataka utajiri, nenda kapambane na huo uzee uliokuwa nao. Katafute utajiri na pesa zako. Najua unachojaribu kukifanya hapo ni ili niweze kukugaia chochote, lakini ngoja nikwambie Leslie, kama unavyoona Mawazo kwa sasa sina kitu chochote. Kila mtu atapambana na maisha yake namna ambavyo anataka yaende, lakini hata unitumia mimi kupambana na maisha yake hata wakati mmoja. Nadhani umenielewa vizuri na nimejieleza vizuri kupita maelezo.